Na kwenye biashara, shirika la fedha ulimwenguni linasema litatathmini upya na mtazamaji, hali ya uchumi wa humu nchini. Kwa taarifa hii ni kwenye mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara.
Mikopo ya dola bilioni 131 kwa Kenya kufikia mwaka 2025.
Ilisimama alafu ikaruka tena.
Msemaji wa shirika hilo Julie Kozak unatilia maanani hali ibuka humu nchini ikiwemo maandamano yaliyosababisha kuondolewa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 na kuvunjwa kwa baraza la mawaziri. Hali kadhalika, shirika hilo linahimiza serikali kuongeza juhudi za ukusanyaji mapato ili kukidhi mahitaji ya nchi hii na kuziba mianya inayozidi kupanuka kati ya ushuru unaokusanywa na pato jumla la taifa. Kwingineko, halmashauri ya mali ambayo haijadaiwa na wenyewe inashikilia pesa taslimu na mali za kima cha shilingi bilioni 60 ambazo ingetaka kurejeshea wenyewe. Afisa mkuu mtendaji wa halmashauri hiyo John Mwangi anasema taasisi za humu nchini huwasilisha takriban shilingi bilioni 3 kila mwaka kwa halmashauri hiyo ambazo wenyewe hawajachukua, na anahimiza taasisi zote kuendelea kuwasilisha mali hiyo.
One of the most difficult things is to get to know who holds these assets. Remember, when they hold assets and do not disclose to us, it becomes a source of their working capital that is cost-free. So it's been a very difficult business to look for these assets.
Mwishowe, halmashauri ya mafunzo ya kiviwanda inanuia kushirikiana na viwanda vya humu nchini kuimarisha ujuzi wa wanafunzi. Kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Teresa Wasike amesema ipo haja ya kuziba mianya iliyoko ya ujuzi kupitia kuwawezesha wanafunzi kupata tajriba ya kikazi viwandani.
When we talk about NITA's strategic thrust, we are looking at inclusion for those in the marginalized communities and the young people who do not have formal education, to help them address the gaps that they have in training and place them in the work world or employment world.
Ian Muse, Darubini.